Leo tutaangalia kuhusiana na hyperlink katika MicrosoftWord. Hyperlink kama hyperlink ni nini? Tuangalie hapa. Kwa maana rahisi kabisa kwa Kiswahili tunasema ni maandishi, inawezekana ni maandishi, ni picha au ni shape, ambayo hiyo picha ukiibofya huku ukiwa umebofya button ya control kwenye keyboard inakuelekeza kuelekea sehemu nyingine. Hiyo sehemu inaweza kuwa ni kwenye website, au inaweza kuwa ni kwenye email, au inaweza kufungua faili nyingine, au ikakupeleka ndani ya hiyo document yako, ikakupeleka sehemu nyingine ndani ya hiyo document. Kwa hiyo tutaangalia sehemu zote hizi kwamba itupeleke kwenye website, itupeleke kwenye email, itupeleke kwenye file, lakini pia itupeleke kwenye sehemu nyingine kwenye keyboard. Kwa mfano hyperlink, kuna maneno hapo yameandikwa. Haya ni maneno, lakini mwisho wa siku ukibofya control na hili neno, unaona hapa hili na Google inanifungulia Google. Na moja kwa moja imenipeleka Google kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana ya hyperlink. Sasa tunatengenezaje neno kama hivi ili nikiliminya linipeleke Google, linipeleke sehemu nyingine? Naanza kwa hatua ya kwanza, lazima tuwe tumefungua program yetu ya MicrosoftWord, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tukaitafute hiyo tool yenyewe ya hyperlink. Iko hapa kwenye insert, alafu utakuja kwenye links, utakuta hapa imeandikwa hyperlink. Kwa kifupi unaweza kutumia shortcut ya control na K ili iweze kutupeleka kwenye nini? Kwenye hyperlink. Sasa mfano wa kwanza tunataka tuweke neno, mfano neno open Google. Tuandike neno open Google, afu neno open Google liwe ni hyperlink ili tufungulie kweli nini? Itufungulie Google. Kwa hiyo unapofungua document yako utaandika tu neno kawaida open Google. Alafu cha kwanza uta highlight hilo neno kama hivi. Utaenda kwenye insert, utaenda kwenye hyperlink, au utaminya control, utaminya K, itakufungulia hiyo. Kwa hiyo cha kwanza kama ni web page, utakuja utakicheck hapa kwamba iende kwenye web page. Mwisho wa siku hapa mimi nitaandika hii nipeleke kwenye HTTP. Uzuri imeniandikia yenyewe hapa nukta pacha www.google.com kwa hapa chini kwenye sehemu ya address. Kwa baada ya kuandika google.com utaweka okay. Kwa sasa hivi nikibofya hili neno litanifungulia Google kama hivyo. Inawezekana ni website yoyote, nimetumia tu mfano wa Google, inaweza hata ni YouTube, utabadilisha hapa open YouTube. Hatua ni zile zile, uta highlight neno control K au utaenda kwenye hyperlink. Mwisho wa siku utaweka ile HTTP. Sasa hivi nataka nifungulie youtube.com, kwa nitaandika youtube.com. Sasa hivi nikikliki hili neno itanifungulia YouTube kama hivyo. Hii naona kidogo browser yangu ananiambia iko out of date. Ingekuwa iko na nini ingenipeleka moja kwa moja kwenye YouTube, lakini ilishanipeleka kwenye link ya YouTube moja kwa moja. Kwa hiyo ndio jinsi ninavyoweza kutengeneza link ni nini kwenye hyperlink. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na link. Tuje hatua ya pili ni kutengeneza email kwenye kutumia hyperlink. Mfano wasiliana nasi au tuma kwenye email hii. Kwa na yenyewe hatua ni zile zile, utatengeneza hilo neno lako ambalo unataka, labda wasiliana nasi, alafu uta highlight hilo neno, uta insert hyperlink pale pale chini ndio utaandika email yako, mfano abc@email.com, sema hii ni gmail labda .com. Kwa mwisho wa siku mtu akiminya hilo neno itamfungulia hapa, inadai nifungue kwenda kwenye email. Sasa iko unganisha na email. Kwa ingekuwa nimeunganisha na email moja kwa moja ingeenda kumtumia mtu mhusika email kwa njia ya mtandao. Hapa atadai nianze kuunganisha kwenye email. Sasa hatuna muda huo, hii ilikuwa ni mfano tu. Haya, tuendelee. Hatua ya pili ni kupeleka kwenye email, tumeimaliza. Na hatua ya tatu ni kutengeneza hyperlink ndani ya document kwenda humo humo ndani ya document, lakini ni sehemu nyingine, yaani inanihamisha. Mfano document ya Word hapa ambayo ilikuwa ina kozi ya kuhusiana na Excel VBA. Sasa ina lesson mbalimbali, na lesson 1 na hisi mpaka lesson 5 kama sikosei. Twende mfano, nataka sasa hapa nashuka haraka haraka, nataka ni nani, mfano nataka nipeleke, nataka niandike neno kule juu kabisa, Lakini neno nikilibofya linaleta kwenye nini? Kwenye lesson 3. Kwa hatua ya kwanza, ile lesson ambayo utakopeleke lazima uiwekee heading. Bila shaka kila mtu kashasoma kuhusiana na hizi styles. Kwa na highlight neno ambayo nataka nikiklik hiyo hyperlink nipeleke kwenye hilo neno, na ikia heading 1 au heading 2 au inategemea na heading yoyote. Mimi naika tu heading 1. Hii ni neno ni heading 1. Baada ya hapo narudi juu kabisa kwenye document yangu, unaandika sasa hilo neno ambapo utakalo neno ukilibofya ikupeleke. Labda tuandike twende lesson 3. Alafu hili neno lesson 3 nataka linipeleke kwenye lesson 3 kweli nikilibofya. Kwa nitaenda ku insert hyperlink. Sasa hivi upande huu tutaenda kwenye sehemu imeandikwa place in this document, kwamba nipeleke kwenye sehemu ndani ya hii document. Kwa hiyo nikikliki pale nitaona heading zilizopo hapa, kuna lesson 3 na lesson 2. Mimi nataka lesson 3. Kwa hiyo nitaklik lesson 3. Ukiweka tu heading hapa inatokea kwenye kipengele cha heading. Kwa hiyo naweka tu hapa kwenye lesson 3, nitaweka okay. Kwa hiyo neno sasa hivi lesson 3 nikiminya control alafu nikaklik na mouse moja kwa moja kompyuta yangu itanitoa ile document, itahama itaenda kwenye nini? Kwenye lesson 3 kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni kama inanipeleka kwenye shortcut ya kunifikisha sehemu fulani kwa haraka. Naeleweka hii? Basi tumalizie kitu cha mwisho ambacho tulisema ni faili, kunitengeneza au kufungua faili, hyperlink ya kufungua faili ya Excel. Kwa hiyo yenyewe hatua ni zile zile, ila tofauti ni kwamba lazima uwe na faili nyingine, labda kuona kazi ya leo, kuona kazi ya jana, mfano bofya hapa. Sasa nataka akibofya neno hapa limfungulie faili, labda kazi ambayo nilifanya jana. Kwa hapa nitaenda ku insert hyperlink. Sasa hivi nitadili na hapa juu tena existing file, alafu tutatafuta ile file iko wapi. Kwa hapa sasa hivi ninachokiona, nakiona kitu kutoka kwenye document. Nikitaka kwenda sehemu kabisa kwenye mafaili yangu nione, unakuja hapa kwenye browse for file. Ukikliki inafungua kama ile ya kusave. Kwa hiyo naenda sasa, unataka uweke faili gani? Mfano kwenye desktop hapa nataka nitafute faili la PDF hapa. Ile PDF ya jana nilisave wapi? Ni document hamna. Sawa, ngoja nifungue tu faili la Word. Kwenye desktop tutafute faili la Word. Labda hii hapa today's task. Kwa nataka nikiklik ile neno hapa inanifungulia hii today's task. Kwa nitaweka okay, nitaweka okay. Kwa sasa hivi nikiklik neno hapa kwa kutumia control nikaklik, unasema has identified potential security concern, haina shida, utaweka yes kwamba iliamini ile faili ambayo nalifungua. Kwa ile today's task, kama unavyoona kazi iliyofunguka sasa hivi ni ile today's task kama hivi. Swali kuhusiana na hyperlink.